Nimeshatoa nusu, leta haya ule.
Ila akianza kukununulia kasoksi hivi la kamswaki, anakwambia, "After all I did all this for you."
Ai bana. Eh. Sasa na toothbrush na boxer mbili tatu.
Toothbrush na boxer mbili tatu zile za kasamosa zinakuchuna mchana wote, zinang'oa vitu vingine nyue.
Yeah. Hapo unate
Unajua nami nitahama kuzongo akiniangalia hivyo na cheki manzee huyu msee.
eh.
Huyu ndio role model.
Eh.
So sitaki kurush.
Eh. Sasa ukimbia So naipeleka mdogo mdogo.
Yeah. Nataka nitake time hata nikifika 60 years niamue ni set.
Eh. Eh.
Stella, jana Stella alikuwa demu ya nani?
Eh. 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 Eh.
Huyu sasa ndio mama.
Sasa ndio naitwa
Wewe leta nguo.
eh. Eh.
Suliacha juzi kamisi huku.
Wale watu wanaoana.
Nilikuwa na kam, alafu nikasahau wigi yangu.
Eh. Ati wig. Karibu tena katika podi ya Yusuf Jumah na nina mwenzangu Mutala, namna gani bwana?
Mtala the Voice. Fresh tu napumua.
Kazi inakwendaje?
Konki.
Mhm. Mambo mazuri mtoto, unajua naona tu unakunywa juicy juicy. Na unakula sherubeti ya peshe na mengo.
Sherubeti ya mango na passion.
Sio Tanzania. So leo bwana Mutala, katika podi tunataka kuzungumza kuhusu kitu ambacho kinahusu wengi. Wengi wapo, wengi wanakuja.
Ndio mkondo.
Ishara kwamba jamaa ama mwanamume anataka kukuoa ama ni msee wa hit and run. Wewe unaweza kufikiria jamaa huyu ana mipango nini nini ABCD, kumbe this guy ni dereva wa kulipua kwenda kupiga moja konki na anatoka mbio zake, mtoto anakuacha hapo kama mwathiriwa.
Lipua kombora, uwache moto yake.
So kama mwanadada, hizi ndo baadhi ya ishara ambazo leo tunazichanganua, 11 signs, na hizi signs ziko dependent on each other. Usichukue tu moja ukasema alifanya hivi basi kumbe ana mipango, na ni baadhi. Tunajua kuna ishara nyingi unaweza kujua kama mtu atakuoa ama hata kuoa. Na wewe umeniambia ati hapa Nairobi wanaume wanaogopa kuoa sana.
Unajua babe, yani unajua sitaki tu ati sijui nataka ku set foundation.
Sikuza unaweza fikiria ni jamaa anafanya kitu serious sana.
Hey, yani niangalie life yangu na life yako, yani ukikapo kama mama, yani msana tambui ni bazenga.
Ati hizo ndio plans. Ati ni set. Lakini hiyo niliona mtu akisema ati hii ni nini? Alisema aje? Fraud. Ati na set foundation kwanza. Fraud, hakuna kitu, kuna foundation hapo. Ati unajua ati mimi ndio mentor. Eh?
Unajua nami nitahama kuzongo akiniangalia hivyo na cheki manzee huyu msee. Huyu ndio role model. So sitaki kurush.
Sasa ukimbia So naipeleka mdogo mdogo.
Yeah. Nataka nitake time hata nikifika 60 years niamue ni set.
Eh. Ati akifika 60 hiyo ndio time ataamua kusettle.
Buda.
Ati yes.
Apeleka watoto shule wasema, mazee, kuka yako nakupenda.
Ati kuka yako. Kumbe si kuka yako. Ndio Buda.
Buda.
Huyo ndo Fadhela.
Fadhila.
Fadhela ako 70 years old.
Badala kushika mtoto mkono, mtoto anaenda kushika mkono.
Anakataa.
Yaani mtoto kushika mkono umezeeka bana, yani kwambia.
Haki ya nani? Sasa hizi ndo zile ishara ama baadhi yazo za kuonyesha kwamba ukiwa katika mahusiano na mwanamume, he's ready to go the whole hog, kwamba yuko ndani kabisa na maguu yake mawili na kutakuwa na future. Wakati mwanamume he's making future plans with you. Yeah, wanaume inasemekana hawapendi kuzungumza sana kuhusu vitu ambavyo hawataki kuzungumzia. Lakini wakati mwanamume ana open up anakwambia unajua tutafanya hivi na hivi, what do you think, anatafuta maoni yako na nini, basi panawezekana jamaa hakuangalii tu kama a short term rain, kama chombo tu cha kufanya
Kama ama chombo. Cha kufanya matumbuizo.
burudani kidogo, raha zake za pale, ama uponyaji.
Mponyaji.
Ni mtu ambaye kwa muda mrefu inaonekana atakuwa katika maisha yako na kuna uwezekano siku moja atapropose. Lakini
Unajua kuna madha fulani hapo wa mboga.
Huyu mother, kuna siku moja nimekama hivi. Niko tu na zangu demu alikaa.
Kuzo yake.
Sasa ananiuliza, kwani ni nani? Sasa nikasema mazee si ni family mazee, this blood.
Ni damu.
Anajua.
Unajua napenda kusisitiza. Hapa kwa innocent, very convincing. Jamaa kazi yake ni kukuita tu hivyo Bwana Mutala. Tunda analivuna kabisa, analichuma, juisi yote anaitoa huko ndani, utamuota anauchukua. Hakuna kitu anachozungumzia kuhusu future na wewe na ABCD. You've never hear, utasikia akisema chochote kuhusu mambo ya siku za mbeleni. Yeye anaona next week. So next week kama mtapatana, kama itawezekana na ABCD. But kuna form.
Utakam kuna form. Kama hutaki. Nani wanakaa, kina Brian wanakaa mjo.
Nataka kujipanga.
So kama hivi unahitaji tu punch. Punch, Jose atoe punch. Alafu inaunda mzinga.
Oh.
Unataka?
Okay, yeah. Ni mchango unafanya wa mzinga. Ukijipata katika mahusiano kama hayo, my friend, then nafikiri wakati unafika wewe kwanza kufikiria na kutafakari tena uhusiano wako unakwenda namna gani. Number 2, ukijipata kwamba wewe ndio umeandamana naye katika every invited occasion. Mnakwenda harusi ya rafiki yake, jamaa ABCD uko ndani, kuna kihafla fulani cha kampuni uko ndani, umealikwa, mipango fulani, vitu vizuri vizuri vizito.
Kundani mipango fulani ya kikazi.
Mtoto amekutia katika mipango yake, jua kwamba ameanza kukuintroduce kwa watu ambao wako karibu naye.
My better female parts.
Yeah, yes.
Si ile ya unajua huyu? Oh, mzee umjui? Haujui Mary? Haujui Mary?
Stella.
Anakutikiza. Si Stella. Chana Stella. Stella alikuwa demu ya nani? Huyu sasa ndio mama.
Ama amekwenda function ama hafla fulani, wewe unamuona tu kwenye Facebook, kwenye Instagram, WhatsApp status, amepiga picha na watu wengine. Hii function hata mimi sikuambiwa na my friend, wewe uko katika njia yako na mwenzako yuko katika njia yake. Hey, anza kutembea mapema hapo, you are not there. Number 3, wakati upo katika uhusiano na mwanamume na wakati mnasikizana kwamba mtakutana, yuko punctual, jua kwamba huyo ni mtu ako serious na wewe.
Lakini kuna wengine hata ako punctual lakini anajua yeye anataka tu kukomba asali na ku
Lakini ndio nakwambia ziko related, moja inategemea nyingine. Wanasema if your man is always on time, he's definitely into you. Wanasema when a man is serious ama when he's in a serious relationship, he will make sure that his woman does not have to wait for him. He will let you know if he's running late and he won't ever leave you hanging.
Hiyo mambo ya kizungu lakini kina baba zetu Afrika unafikiri wana hiyo?
Lakini ile lakini hapa Afrika ni opposite. Wanawake ndio, na mimi ninakuanga impatient. Wanawake, mwanamke anaweza kukuweka waiting. We uko wapi? Ndio nimepanda gari nakuja. Sasa hiyo hajapanda gari.
Nilikuwa na kam, alafu nikasahau wigi yangu.
Ati wig. So wig imekufanya urudi nyumbani. Mutala wajua kuna mchezo mwingine. Wakati pia mwanamume uko karibu naye na anakushikashika, kuna mguso mguso, Bana, na you can non-verbal clues actually. Non-verbal communication ndio the best communication, unaweza kujua effectively mtu anafikiria nini. Usiata sikie watu wanasema nini, sikia wanachofanya. Naona jamaa amekushika, ako comfortable na wewe, mtoto amekushika mkono.
Ni mtu anacheza marimba sawa sawa.
Mtoto basi unajua, kidudu hichi kweli ni cha kudumu. Lakini jamaa unaona yeye mmekaa kama brother na sister. Ile kila nota, yani huko huko, yani you get it. Wakati ankushika na uponyaji tu.
Unajua huyo ni kikonokono, kimwagia chumvi atayeyuka tu.
Atayeyuka mara moja na utaamini, atapotea kweli. So you look out for that wakati jamaa ambaye uko katika mapenzi naye mnakaribiana vipi physically, ni mtu anakugusa, does he enjoy doing it, ama ni mtu tu anakutreat kama mother in law. Unajua in my culture mother in law huwezi kumfikia karibu na nini, mnasalimiana kwa mbali kwa hewa na vitu kama hivyo.
Sana sana.
Sana sana mtoto wangu. Sharejelea hiyo yote kwa kufika hapo. Pia wakati kuna ishara kama hii kwamba anakumiss, jua kweli ni mtu ambaye yes, kuna siku labda anaweza kupiga goti moja. Sisi waambiangi mtu hivyo bana. Waambia mtu akuje mwanze kuishi. Na kwanza hata si tunamuomba, si ati ni rai. It's usually like an order, like a command.
Wewe leta nguo. Suliacha juzi kamisi huko.
Wale watu wanaoana. There's no proposition.
Kuja. Hapa siku wengine unamlisha anapata utambi ya kike na mambo yanaendelea.
Yeah, bana. Ujauzito tu, ngono ilikuwa ya kutopangwa hivi hivi tu bila kinga, akapata mimba, sema basi sasa tutakachofanya bana, wewe chukua vitu vyako, wewe njoo.
We ambia mama nitatuma barua.
Oh, kutuma, oh, it's official, ushaolewa.
Unaolewa na hujapanga.
Hujapanga, lakini barua itakuja baadaye.
Yaani wenyewe. Si ati will you marry me? Nasikia you will marry me.
You will marry me by force by fire. Wanawake, lakini wanawake ni watu wazuri wakarimu. Mtu anakudanganya ati hajala, lakini laiti ungelipata uwezo wa kujua anavyokula. Ameweka mrundiko wa kila chakula pale, amefyamba, lakini ana audacity ya kwenda kwenye simu kumwambia mwenzake, mwambia mwenzake bana, wajua hata jana usiku sikulala, lakini jamaa kiling'orota paka kote kimetokwa.
Jasho linamtoka. Chakula kikuliki.
Yani uangalie hivi. Oh, yeah, I'm missing you.
Hello baby, how are you? How are you doing? How is Likoni? Yeah, I know baby, I'm not okay. Just missing you like yeah, I just want to be close to you.
Okay.
Yeah.
Ndio mimi nakwambia hizi soap opera na vitoto vinaiga, vinashika hiyo mistari kwenye television vizuri sana, then they pull that on you, na wewe pia unaingia box, oh, he miss, oh. Afu wanadada na kupiga piga kelele tu, oh. Afu kwenda kuambia rafiki zake, "Guess who's that, guess who's that? That is him, that is Mutala. Oh, he called."
The voice, this Apollo. You know what you do, man?
Ah! Kumbe jamaa amekula kamande, amefyamba masambusa, jamaa ameyakomeza. Pia wakati mwingine, wakati unataka kujua kwamba mwanamume he's so into you na kweli kuna uwezekano atakuoa, ni he only sees you, anakuona wewe pekee. Unajua hata huwa hashughuliki na wanawake wengine.
Very true.
Do you know that that is the most, ni kitu ambacho watu hawajui. Wakati mwanamume amekupenda wewe, nakwambia hata mwanamke mwingine atokee na ABCD, ni kama anaona ngachali mwenzake, huwa hashughuliki.
Ndio naambia pia, unaona, yani mtu anaona huyu ni wangu, huyu ni mrembo wangu kabisa, mpaka wengine they are just ugly. Yeah, so inafaa iwe hivyo. Lazima mtu like every time, yani ana feel like huyu ndio mtu chaguo langu, very special person.
Ndo speciali.
You know, this is the rose of my life. The only
We are sorry. We apologize. He wants to live together. Does this mean anataka kukuoa? Siku hizi jamaa tunaishi. Wanaume wa Nairobi. Jamaa akwambia njoo tuishi, naishi na hana mpango wa kukuoa.
Come.
Mutala, is this even a good sign?
Come, ni mimi ndio nakushow. Si ni mimi ndio nakushow.
Mpaka anakwambia ati vile mta cut down cost on rent. Njoo, so wanasema other than saving costs, akisema anataka kuishi na wewe kwa sababu yataka kuishi na wewe, basi ni ishara nzuri. Isipokuwa kama itakuwa iko hidden katika kitu kingine kikubwa, labda objective inaweza kuwa ni ya kusave gharama, nasema we babes, mimi nitatoa.
Isikuwe entanglement tu.
Alafu kuna huo mjinga unafanyika ati watu wana share rent, mwanamume una share rent na bibi yako ati you pay half, ati I pay.
Partnership.
Ai, my friend, hapana, mimi siwezi.
Umeona sawa, hawa wazee wa kitambo wamepotoka. Watu wanafaa kuja pamoja.
Siwezi na siwezi, my friend.
You share bills, man.
Ukija I'm taking care of you manze. Mi tena mambo ya pesa zako mtoto wa kike nianze kwambia ati baby nimeshatoa nusu leta haya ule.
Ila akianza kununulia kasoksi hivi la kamswaki, anakuambia after all I did all this for you.
Ai bana. Sasa na toothbrush na boxer mbili tatu.
Toothbrush na boxer mbili tatu zile za kasamosa zinakuchuna mchana wote, zinang'oa vitu vingine nyuma.
Yeah. Hapo unatembea mchana kutwa kwanza na hili jua unakuwa unaangalia ai, but you have to, una lazima uvae.
Kengele zimefungwa kama bladas. Nilikubaia nini zinaitwaje?
Kuna kale ka vest kaso kale
Ile nini nilikubaia happy socks.
ya rangi nyingi. I don't like it na sipendi hiyo. Anyway, kazi hiyo. So wakati anakwambia muishi pamoja na isiwe ni kwa sababu ya kupunguza gharama, kweli yataka kuishi nawe pamoja, then kuna uwezekano yataka kweli kukuoa. He opens up to you. Wakati mwanamume anakufungulia roho, basi kwamba jua kwamba anakuheshimu na vile vile anakupatia uzito sana katika maisha yake. Kuna vitu mwanamume hawezi unapata, na sisi wanaume tuna shida, Bwana Mutala. Nyinyi wanawake, wakati mnapata matatizo madogo madogo kikazi, kifamilia, kinyumbani, kijamii, mnakimbiliana na wenzenu, mnazungumza, alafu wanawafariji na vitu kama hivyo. Sisi wanaume tuna ego. Wakati nina tatizo, nimeshindwa kulipa rent, siwezi kwenda kumwambia Mutala, sitaki kuaibika bana, watasema siwezi kulipa rent. Mnalilia nani? Who do you open up to?
Manzee,
Eh? Wewe unajipea tu matumaini, manze, kuna kadeal kana kam.
kuna dili na kam, lakini
Na saa hiyo manze ni kubaya.
we mwenye nyumba, wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi mara kwanza kwenda Saudi, Kuna lile tenki la mafuta nilipewa na mwanamfalme. Akasema, bwana Omari, mimi nakuambia ile siku itafika ile tenki langu.
Lijae.
Ah, wewe Mombasa kisiwa chote nitawafukuza bana, ninunue yolote. Mimi nakuambia, siulize Mama Rukia hapa.
Anajua.
Muulize, anajua huo mpango, lakini ni siri kubwa sana.
Anajua.
Sababu nikiambia mtu, gavana atasema, ah, huyu jamaa anataka kuninyang'anya kiti ya made.
Kiti inakuwa kazi iwe. Kumbe hakuna kitu. So sasa tumekuwa tunatumia maongo kama unaosema hayo.
Kuna kitu.
So wakati pana tatizo mwanamume hawezi kukubali kuna tatizo. Bana, jamani niko chini watu wangu nisaidieni. Hapana, mwanaume he doesn't open up. Mwanaume umelala njaa amefanya nini? Mwanaume asemi bana.
Yeah. Jamaa lola, hii bana itakuwa aibu bana, hiyo hainiruhusu kabisa.
Hapana, pride yake haimruhusu sana. Sasa wanaume tuna hilo tatizo, lakini ukiweza kupata mwanamume ambaye anaweza kupata busara ya open up to you, akakwambia my friend, hiki na hiki kinafanyika katika maisha yangu hivi na ABCD, bana, huyo mtu anakuaminia sana mpaka anakuweza kukufungulia hiyo siri uweze kuhifadhi akijua kwamba si ndio bana?
Ah, balaa. Hakuna jicho komavu tu.
Yeah, so amekufikisha level ya closeness ambayo definitely unaweza kuwa na uhakika inaweza kupeleka katika ndoa.
Ah, huyu anaweza kuwa mtu huyu mwendaji mshale wake wafanya kazi.
He doesn't run away during hard times. Hapa ndo kuna kazi boy child, ati huyo dem ni wife material ama anataka umpatie 3K urgently. So huyo mtu anaweza kuombea 3K urgently na mmekutana one week. Boy child, you can run away from such kind of bastard. Lakini kuna yale matatizo mwanamke anayo anapitia na nini. Then katika uhusiano huo kuna mwanamume ambaye amesimama na wewe.
Kwa sababu kuna wengine genuine kabisa, anajua huyu kweli kabisa ni tata.
Hakimbii. Hakimbii.
Na unajua hata mtu ambaye labda unampenda kabisa, tatizo likitokea hata mwenyewe utajua tu, ni rahisi kujua. Lakini kuna mwingine manzee jo inayo
Kujua. Ajue hata kama aoni ati there's a difference between your normal you na wakati kuna tatizo. Na mimi huambia wanawake especially wale ambao hawajaolewa, jitafutie na uweze kuwa number one kwanza, uweze you become able to take care of yourself bila support ya mwanamume ati kifedha na whatever, so that ukikutana na mtu anaweza kuelewa na kuappreciate kwamba wewe you can take care of yourself, anakupatia heshima zako. Haya mambo ya omba omba ya omba omba ndio yanafanya mwanamke unaanza kuonekana kama kijakazi.
Kijakazi, kwa sababu mtu ataona, sasa mimi nafanya
Ndio ndio jamaa, ndio sometimes mwanaume anatoroka shida zako. Yeye mwenyewe ana shida chungu nzima, alafu wewe unaanza kupata katika uhusiano, mwanaume si mtu wa kuja kusolve financial problems kwako. Kuwa mtu ambaye unaweza kujitegemea kwanza, uvutie heshima, taadhima yako katika uhusiano. Kama partner unaleta 100%.
Na ndio kawaida mimi nasema hivi, ukipata msichana ambaye anajitahidi, anatafuta kipato chake nini kabisa, definitely by default mwanaume naye atataka kumimina, kuongeza, kuongeza, kwa sababu anajua huyu ni mtu anajua kutafuta, hata nikiwekeza hii itafanya kitu kikubwa zaidi.
Kutafuta. Ni kweli.
Lakini nipe yako tu,
Inakuwa tu nipe haya bana.
nipe, inakuwa vigumu.
Upuzi nafikiri ndio inaleta ile cycle ya umaskini hapa na hapa tu, kwa sababu sasa inakuwa kazi nyingine tena.
Kabisa.
Sasa hapo utapata boy child toka nduthi, inaitwa mbio, mnahitaji toka Tara. Mama sheng yangu haijakuwa updated, so ni toka teke.
Toka teke. Mazee.
Ni kwa sababu niliacha ikiwa sijui toka ndethe ni uchi lakini
Ndeza ni kengele za imani.
so huwezi kusema toka ndethe, so ni kutoka teke. Kuna jamaa alikuwa ananiambia ati yeye na mke wake, when the wife calls him, yeye hushtuka sana. Yeye akimpigiwa simu na mkewe, ni kitu kibaya kimefanyika. Anasema anapigiwa simu wakati mke anapata call ya bibi yake, either gas imeisha ama token imeisha ama sijui ni mtu wa kuleta nini. Kuna mtu alikuwa anawaletea nini wana biashara, so ni mtu ameleta stock. Jamaa alikuwa analeta makabeji na maboga, sasa amekuja anataka kulipwa pesa zake kila wiki. Those three calls ndio anajua ni za mke wake analeta. So siku moja wakati mkewe ametuma ujumbe wa kimapenzi hivi, ABCD sijui nini, nafikiri mtoto wa kike alikuwa ameshikwa na hamham. Sasa usiku huo alitaka kupanga mapema mwenzake na ajitayarishe na joto mwilini. So akamtumia jumbe hivi. Jamaa hakungoja kumuuliza kunatokea nini, alimuuliza kuna tatizo, wataka nini? Ajua pesa ndio anaombwa.
Sema.
Basi si kwani mimi siwezi kukutumia ujumbe wewe? Hebu angalia message, akamwambia angalia tu message zako zote hizi. Angalia hizo message zote zilikuwa za nini? By the way, mke wake akienda kuangalia zile message ilikuwa token imeisha. Token imebaki 3. Gasi imeisha. Ruben anataka pesa yake. Yaani kutoka pale kweli mtoto wa kike akajua Wakati mwingine mnalia, mapenzi yaliisha. Mapenzi hayaishi. Nyinyi ndo mnazima mapenzi nyinyi wenyewe. Ukitaka kuzima mapenzi yako, unayazima. Ukiona wengine miaka 20
Wafika tu time fulani unaamua tu una text, hey, mpenzi uendeleaje? Kazi vipi?
Sure.
Unataka kula nini leo jioni? Vitu kama hivyo. So unafika pale makabichi yanazagaazagaa tu kwa
Ngoja. Na napenda hilo swali la wataka kula nini jioni. Anyway, wacha twende. Cha mwisho, cha mwisho.
Unachagua tunda gani?
Cha mwisho. Wakati mwanamume anakwambia anataka kukuoa, then hiyo ni ishara kamili kwamba kweli unataka kukuoa. Tatizo ni kwamba siku hizi, Bwana Mtala, nilikuwa nachekeshwa hapa na vijana ati wanaume sisi tumedumaa sana kifikra mpaka we never even propose. Sasa wanawake ndo they lead us to that. Hao ndo
Wana suggest.
wao ndo wana suggest ndo kila kitu kinachofanywa pale nyumbani nini yani, alafu na maneno mengine mwanamke anaanza kukuambia pale. Anasema, "Ah, no, I can't do that. Siwezi kukuoshea chupi zako until you put it on." So unaelewa? So kila kitu, "I can't do this, siwezi lala hapa zaidi ya wiki moja until you," anakupatia ishara ya kuweka pete kwenye kile chake. Mara "I can't do that until you."
Na unajua wanaume wengine hata washiki rada kwa sababu ubongo ni wa nyumbu, so
Unacheka tu, hauko tayari. So wakati umempatia hizo ishara zote, umemfanyia nini, umenuna, ukanunua, yani umefura kama donati, ukapasuka,
Nikanda zile tu hamira.
Na mwanaume ashtuki. Ah, bana, huyo sidhani kama ana mipango. Lakini ikifika wakati mwanamume mwenyewe kwa hiari, bila hizo presha zote na nini, akamwambia basi fulani, basi nafikiri wakati umewadia kwangu mimi na wewe kuwa kama mke na mume.
Niko tayari mpenzi.
Imekuwa taadhima sana kupiga hili na wewe. Kumbuka podi hizi zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Jumah Kenya katika YouTube na Twitter, na pale Yusuf Jumah Official katika Instagram pia.
Katika Instagram utanipata katika Mtala Mkosia The Voice, katika Facebook Mtala Mkosia The Voice, na pale YouTube Mtala Mkosia The Voice. Naitwa Mtala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Jumah.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.